Tunahitaji kujifikiria na kujirudia.
Asante sana. Nataka sasa tuelekee Mombasa ambako mwenzangu Tobias Chanji yuko na kiongozi mmoja wa kidini kule kuweza kusikia kauli yake kuhusiana na uamuzi wa mahakama ya upeo uliotolewa kutokana na kesi moja ambayo ilikuwa mahakamani. Ni uamuzi ambao haujapokelewa vyema na viongozi wa dini ya Kiislamu kwa sababu unaendana kinyume na maadili ya Kiislamu. Hebu tufahamishe kauli za Waislamu hadi kufikia sasa ni zipi? Maanake wametishia kwamba wataandamana. Chanji.
Mahakama ya upeo kuhusiana na masuala ya urithi kati ya wanandoa kutoka dini ya Kiislamu unazidi tu kuleta tumbo joto katika eneo la au ukanda wa pwani kuhusiana na uamuzi huo. Nami hapa ni mwakilishi wa kike katika kaunti ya Mombasa, Zamzam Muhammad, ambaye atakuwa anagusia tu swala hilo, na vile vile ikumbukwe kuwa serikali ya Kenya Kwanza ikiongozwa naye naibu wa rais Kithure Kindiki iko katika ukanda huu wa pwani na wamekuwa wakizunguka katika kaunti kadhaa. Hiyo kesho watakuwa katika kaunti ya Mombasa, na pia vile vile ni masuala ambayo tu ataweza kugusia. Labda tukianza na swala hili au uamuzi wa mahakama ya upeo, una lipi la kusema?
Kwanza mimi nimetamaushwa sana kama mwanamke wa Kiislamu, kiongozi wa wanawake ndani ya Mombasa. Wajua, mimi nataka niwaambie Supreme Court, in as much as you are supporting our constitution, lakini mjue ya kwamba sheria ya Mwenyezi Mungu haiwezi kupitwa na sheria nyingine yoyote. Na mimi naona kama Supreme Court saizi wamefanya mchezo mwingi sana. Dini ni tofauti na masala mengine. Do not get into our religious matters, please, kwa sababu Mwenyezi Mungu mwenyewe amesema musiweze kuzini, musizini, hata katika Biblia, hata katika Qur'ani, na alijua madhara yake ni kitu gani. Kwa hiyo kama sheria imesema kuwa urathi unaenda tu kwa wale watoto ambao wako ndani ya ndoa, lazima sheria ifuatwe. Mwenyezi Mungu ameiweka na anajua hata hao watoto wengine yeye anawaprotect namna gani, maanake yeye ndo provider. Kwa hiyo mimi nataka niwaambie Supreme Court, shame on you, do not get into our religious matters. Tunataka tuelewane, tupeleke Kenya mbele pamoja, but when it comes to our religious matters, leo mtatukuja kutuambia pia tusiswali sala tano. Hii ni kazi ya Mwenyezi Mungu ameiweka ndani ya Qur'ani, lazima muheshimu, na mimi nitaipeleka mpaka bunge, na kama hata kuwaondoa hao majaji ambao wametoa hii sheria, tutaweza kuwaondoa kwa sababu tuwezi tukawacha watu wanaona sheria ya Mwenyezi Mungu ni kama ni mambo ya kiujinga. Hii dunia leo tuko, kesho tutaenda kuulizwa mbele ya Mwenyezi Mungu. Mimi natetea haki za watoto sana, na najua kila mtoto lazima apate haki yake, lakini ikifika masala ya dini, vile dini imeiweka, wasiingilie kazi ya kadhi kabisa. Yeye ndo amewekwa pale na Waislamu kwa sababu anafuata ile sheria ya Kiislamu, na sheria zote ambazo zimetungwa ndani ya Qur'ani zina support wanadamu wote. Hakuna sheria ambayo inamnyanyasa mtu yoyote, na Mwenyezi Mungu anajua kwa nini ameweka hivi. Leo mimi nataka niwaambie wanaume, oweni, acheni kuchezea wanawake kule nje mkizaazaa watoto ovyo ovyo, kwa sababu Mungu amekataza zinaa, na kama amekataza na ameamua katika Qur'ani kuwa urathi baba akifa itaenda hivi, itaganywa hivi, itaganywa hivi. Kwa hiyo wasiingilie kabisa masala ya dini. One another thing, tunaona watoto wetu wa Gen Z wako barabarani wanahangaika huku na huku, wengine wametoka kwa sababu wanasema hawana makazi, but the same Supreme Court juzi na jana wameamua kuwa monopoly iendelee katika hii Kenya. Yaani mtu mmoja, mwanabiashara mmoja ndio atafanya biashara yeye peke yake, kama hii ya grain handlers. Juzi tunaona ametoa mwenzake ambaye anaweza amefungua kampuni, alikuwa ameajiri vijana. Hawa vijana kazi wanakosa, wanaenda wapi? Tumeona Kajiado mimea ngano inaozea ndani ya magala kwa sababu mtu mmoja Kenya nzima ndio anataka awe ndio yeye anaweza kuuza nini grains. Sasa wakulima wanalia vitu vyao vinaoza. Tumepata Mkenya mwingine ambaye apate competition, huyu afungue biashara yake na hajakatazwa kufanya biashara yake. Mimi nasema Supreme Court, kindly, you are letting us down. Our youths are on the street because of unemployment. Leo tumepata factory ambayo inaweza pia na wao wakaweza kufanya mambo ya grain handling, waweze kuuza hizi nafaka. Supreme Court leo baada ya kuwa mahakama ya juu iliweza kumpatia nafasi aweze kuuza huyu mwanabiashara mwingine. Huyu mwenzake ameenda kotini, anapewa monopoly of business. This is Kenya, it is our country, for God's sake.
Huwezi kufanya kazi wewe peke yako. Who are you in this country? Wewe huwezi kuja Kenya ukaanza kunyanyasa Wakenya, and we are going to take this. Kwa sababu hapa Mombasa vijana pia hawana kazi, Nairobi vijana hawana kazi. Leo mtu amefungua nafasi ya kazi, ameajiri vijana. Wale vijana wote ambao walikuwa wameajiriwa katika hii kampuni nyingine wanaenda kufutwa kazi kwa sababu Supreme Court, the same same Supreme Court imeamua kuwa mwanabiashara mmoja peke yake ndo afanye kazi ya grain handling. Na
Kando na labda masuala ya mahakama, kumbuka kuwa pia kuna swala la kisiasa. Tumeona mrengo wa Kenya Kwanza ukiongozwa naye naibu rais Kindiki Kithure wamekuwa katika ukanda wa pwani. Hiyo jana wamekuwa Taveta, leo wako Malindi na kesho watakuwa Mombasa.
naam. Kwanza mimi namkaribisha kama mama Mombasa, namkaribisha ndani ya Mombasa. Na mimi nataka niseme hivi Wakenya, tusipigane vita ambavyo si vyetu. Hivi vita ambavyo mnaviona watoto wangu wa Gen Z, hivi vita vya mtu mmoja ambao yuko very greedy na uongozi. Hata jana na juzi nimeona yule wa Maua, and I want to tell Honorable wa Maua, you are no longer honorable. You cannot wish death to a person like Raila Amolo, even any other person. We unasema baba afadhali afe, mimi nakwambia babako ndo atakufa, kwa sababu huwezi kutaka kifo kwa nyumba ya mtu. Baba has fought for this country for so many years. You were given opportunity to vote baba, mkakataa kuvote baba. Baba saw this country going into shambles. We were headed to anarchy. Baba akasema no, in as much as my election was stolen, yani ule uongozi wake uliibiwa kutoka kwa na mwenzake, lakini akasema let us come together and join hands tuweze kupeleka Kenya mbele badala ya kuchoma Kenya. Sasa nawaona kule mlimani wanang'ang'ana wakisema kwa nini Raila ameingia, yuko jikoni. Raila yuko jikoni, Raila sio rais wa hii nchi. Raila ameingia tu kuweza kusupport serikali iweze kwenda mbele na tusiweze kwa watoto wetu kukufa barabarani. Na mimi namwambia Gachagua, ulikuwa kwa hiyo serikali, na ndio Waswahili watu wasema nyani akikosa ndizi usema mgomba umeteleza. You were in the same government na ulikuwa ukiimba hii serikali. Sasa umeona wewe umetolewa kwa sababu ya ukabila, unazunguka ukienda kubrainwash watoto wetu. Watoto wamekufa barabarani. Kama mama mimi nasikitika sana. Na wameingiza wezi, wameingiza goons ndio wanaingia kwenye maandamano ya hawa watoto. Mimi naambia hawa watoto muna maisha ya kuishi, chukueni kura zenu. Siku ya kura ikifika mtazungumza ndani ya ballot box, lakini msitole.
Naam, bila shaka huyo ni kiongozi wa wanawake kutoka kaunti ya Mombasa ni